Michezo ya vijana ya ANOCA kanda ya tano imezinduliwa rasmi jijini Nairobi, huku vijana kutoka mataifa 11 wakitarajiwa kushiriki katika mashindano hayo.
Michezo hiyo itafanyika kuanzia tarehe 24 hadi tarehe 28 mwezi Agosti, huku Kenya ikitarajiwa kushiriki katika michezo saba.
We have exhibited our prowess as a nation in terms of performance, and Kenya has been the voice of reckon in the continent. That one goes without saying.
These games are more than competition. They are about developing our young talent, building partnerships, building friendships across the borders, and giving our young people an opportunity to experience the values of Olympism.
Mataifa 11 kutoka ukanda huu yatashiriki katika mashindano hayo ya siku 5 yatakayowapa vijana fursa ya kuonyesha vipaji vyao na kupata uzoefu wa kimichezo.
As athletes, we cannot wait to live the Olympic spirit, and we promise to compete with honor and discipline, and we look forward to an exciting games.
I want to be very clear that as government of Kenya, we take pride in this hosting because we know by hosting ANOCA Zone 5, we are not just hosting sports, but we are also using this opportunity to inspire our economic ecosystem.
Kenya itawakilishwa katika michezo saba huku wanamichezo hao wakilenga kutumia fursa ya kushindana nyumbani kupata matokeo mazuri. Akizungumza wakati wa uzinduzi rasmi, waziri wa michezo Salim Mvurya amesema Kenya inalenga kutumia mashindano hayo kuibua, kukuza na kuendeleza vipaji vya vijana kama sehemu ya maandalizi ya kizazi kijacho cha wanamichezo.
We made our point very clear that the next Commonwealth Games should be organized in Africa. I know Nigeria has applied, but I also want to say Kenya is ready also